Tukimalizia tu because I know most of the people wanasema kwamba kuna kitu lazima tujue. So far nilikuwa nauliza hivi. So far if today we were happens that umepata kwenda pale maeneo za Saudi pale kwa mortuary, how many ladies do you think or how many bodies of Kenyans origin are you going to find there? Tunaweza pata pale.
Tunaweza pata nyingi sana. Nasema hivyo kwa sababu sisi wakati tulienda time yetu tulienda watu 12. Wanne wakakufa. Kwa hivyo mmoja alikufia kwa contract na watatu walikufa outside the contract. So unaona rate ya watu wenye walikufa outside the contract ilikuwa juu kushinda wenye walikuwa kwa contract. Kumaanisha hawa pia hawajulikani. So niambie, hiyo ni trip moja, ni trips ngapi zimeenda Saudi Arabia watu wametoroka na wamekufa? Watu ni wengi watapatikana kwa mochari. Yeah, na familia zao maybe hawajui kama hao watu wako hai ama waliaga.
Guys, story ni mingi sana. Tukianza kupiga story leo kuhusiana na zile situation ambazo sasa hivi zinakumba wasichana wetu Saudia, hatutapata kumaliza. Lakini let's now cut it from here. Wacha tukate hapo. Inasema kwamba kilicho na mwanzo hakikosi mwisho, eh. And guys, tukimalizia tu, there is this ambayo ningetaka personally ipate kufikia watu wengi sana and also to wale mafamilia. Kwa kweli najua kwamba kuna familia ambazo sometimes wanasuffer sana na wako so depressed, wajue wataanzia wapi. We have wale ambao walipata kupoteza wasichana wao wakiwa huko, their beloved daughters walipotea wakafariki, mwili zao ziko huko na wameshindwa, wamejaribu kadri wawezavyo, lakini wameshindwa jinsi ambavyo wanaweza saidika kuhakikisha kwamba wanafanya ile repatriation of the body back to the country. Today I'm calling upon kwa yule Mkenya ambaye personally wanahisi kwamba wamefinyiliwa, wamejaribu kadri wawezavyo, lakini hawajapata usaidizi. I'm saying this ni kwamba namba yangu iko pale chini, just text me, nipigie simu, nitakupigia, ni flash, nitakupigia, nitumie text pale WhatsApp, nita receive, my number is always free. Tuhakikishe kwamba tunasaidia, ni kusaidiana, because najua kuna zile miili ambazo personally zimekwama pale Saudia na familia hawajui jinsi ya kusaidika kuhakikisha kwamba zile mwili zinapata kufika Kenya. And today I'm calling upon kwa ule mtu yoyote pale nyumbani ambaye anahisi kwamba wangetaka usaidizi dharura. We are not charging anything, guys. Hatulipishi anything, ni kusaidiana. We are helping each other kwa sababu this is now tunafaa hata if even though guys tunakuwa na ile list tuhakikisha kwamba tunajua kuna wasichana fulani wamepata kufariki. We have also the National Employment Authority for real. We are calling upon ukuje msaidie familia kama hizi and also the Ministry of Foreign Affairs. Saidieni familia kama hizi wahakikishe kwamba wanapata kubury their beloved one, yeah, and also if possible wapate justice, kwa sababu kuna vifo vingine ambavyo pia wanasema kwamba kunaye yule ambaye alihusika. Na kwa Wakenya wenzangu ambao wako pale nje, we have seen what you guys were doing. Some of you guys walisahau kazi na wakageuka wakawa wauaji, and that one will never, hatutawahi, mimi personally sitawahi kusahau kusema, kwa sababu kuna wale ambao wanafanya kazi ya kupiga wasichana wenzao mpaka dakika ya mwisho wanapata kuwa wamefariki. Ni hayo tu, sitaki kuongea mingi sana. Debra, Lucky Mama, ambia wasichana wako kitu.
Nataka kuambia watu ukiwa na shida unaweza kunifikia pia mimi. Unaweza ni follow kwa YouTube The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Kama uko na shida unaweza watch any video, you leave a comment there. Maybe I want help. You can follow me on my Facebook page, The Lucky Mum Debra Nyanchoka. That is where I hold my live sessions at 12 weekly, every day, every weekday. At least tuweze kusaidiana. Unaweza ni follow pia pale TikTok, hapo ndio tunaanzianga cases. The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Usiogope, we are here for you. We need to make this world a better place for everyone.
Wanasema lucky mom, wanasema the word lucky mom tumejua ilitoka wapi. And the last thing amesema kwamba you guys make sure umepata kumfollow pale. A team Freelancer, eh? Team Durgas TV. Durgas TV is all about charity. The name Durgas is a Hindi, I think watu kuna siku nitapata kuelezea story ilitoka wapi. Lakini meanwhile guys, hakikisha kwamba umepata pale kufollow the lucky mom, the lucky mom Debra Nyanchoka. Umepata kumfuatilia pale kwenye social media handle zake. She is doing an amazing job ya kupata kusaidia wasichana. And the last time I think ulifanya story yake Damaris aliyekaa 10 years. Damaris, hi.
So guys, thank you for always tuning in. Make sure you subscribe. It is road to 20K subscribers. Thank you for always tuning in. Make sure umepata kunifuatilia, umepata kuwa na mimi pamoja. And guys, msisahau kwamba tunatafuta bado kuna hii story ya Susan ambaye one of the ladies ambaye alimaliza contract saizi ni 7 months baada amepata kuzuiliwa. We know soon ways are opening na lazima atarudi Kenya na atakuwa sawa. So guys, thank you for always tuning in. Bye bye. Let's meet on our next episode.